Kumekucha, kumekucha.
Ah, kumekucha.
Mambo vipi Mtanzania, habari yako? This is Entertainment Discussion, brothers and sisters.
Purchase your tracks today.
By the way, ni long time kitambo yani. Unajua hatuja join kwenye table hivi kupiga stories za entertainment, unajua na ndugu zetu ambao wamekuwa wakifuatilia michongo mbalimbali.
Yeah. Hatujakutana na mashabiki. Yeah.
Tunaonyesha na mapicha nini, mambo haya
Yeah, ya kiburudani eh.
Hatari.
mengine. Hivi kwa nini hatujaamua tu kuwapa? Sijui nikiongea hivi nitakuwa sahihi.
Kuwapa.
Kwamba COVID tu ndugu zetu Kaiza 15.
Unajua watu wanaweza kachukulia poa, lakini issue ya kuchomoa goli 4 ni issue ambayo Haji Manara mwenyewe pia, mimi ni shabiki wa Simba. Lakini kwa hii mbungi,
Hiyo mbungi ni hatari.
Babwe, ama zetu ama zao.
hiyo mbungi ni ya moto. Sawa,
Ama zao ama zetu.
Ama zetu.
Chochote kinaweza kikatokea.
Do or die. Lazima kieleweke kwa Mkapa.
Sema mzee hii Duadai hii season 2 hii kama
Sema watu ndo si tutawapima.
sema sasa
Covid yani tungefanya utaratibu
tunawatupia toka kitu yani.
wale wakali wakali wale walikuwa wanafunga kwa vichwa wale.
Sema hatuwezi jua ambao walikuwa benchi huko mwanangu, yawezekana ni hatari.
Wote tunawapa. Ndo wakali zaidi. Tukajuta kuwapa front page.
Kikosi kipana
Kikosi kipana.
Anyway, bwana nanili, tunafahamu mahakama ilitoa maamuzi by the way kuhusiana na urithi ama mirathi ya Jacqueline Mengi kwa Mengi ambaye aliacha kwa familia,
Mirathi ambaye ni kwa familia.
kwa aliyekuwa mke wake.
kwa aliyekuwa mke wake Jacqueline.
Oh yeah.
So unajua sasa ilikuwa haijulikani ziende kwa familia kubwa kule ama baki nazo yeye.
Au
Sasa familia imeshinda,
familia imemshinda Jacqueline.
imemshinda Jacqueline, lakini pia Jackie kasema hajakata tamaa.
Ametumia msemo wa marehemu mume wake kwamba I can, I will.
Kwenye kitabu chake kile I must, I can, I will, kwamba mi lazima nirudie, sijakubali haya maamuzi.
Mimi nadhani si tumuombee tu kwa sababu haya ni masuala ya kisheria na
Sema kuna ule ushauri ulimpa.
ushauri. Unajua ushauri mwingine ukiangalia sometimes kwenye maisha, marehemu mume wake alikuwa na mali nyingi sana. Yani kwa ambazo tunaziona, na by the way lazima kutakuwa kuna ambazo hatuzijui obvious, si ndio?
Hilo tunalijua. Kabisa.
Lakini kwa vile vichache ambavyo mimi ninahisi ni imani yangu yani, sasa hapa ni hisia zangu jamani, mnaotusikiliza, ni maoni yangu, msije mkasema sijui ni maamuzi ya mahakama.
Yani hao ni maoni yako wewe kama wewe.
No, no.
Na sio maamuzi ya entertainment discussion.
Na sio maamuzi ya entertainment discussion, kwamba huenda kuna vitu vichache ambavyo alipewa yeye kama yeye ambavyo tayari vipo documented. Kwa hiyo kama vipi mtu si una chill tu au unasemaje bwana Mbunda?
Nabaki navyo tu.
Unajua kuna ilivyo na inavyotakiwa kuwa.
Ehe.
Unavyoongelea wewe ilivyo, lakini inavyotakiwa kuwa ndicho anachokitaka Jacqueline Mengi.
Ilivyo itakiwa kuwa anachokitaka.
Sijui umenielewa vizuri.
Okay.
Au tumgugo.
So
Mnaweza mkamgugo angia labda kwa mambo ya Forbes mengine. Acha tuendelee.
mimi nadhani haya mambo tuiachie mahakama. Tumwachie yeye mwenyewe kama alivyosema
Ila haisumbui mahakama eti.
haisumbui mahakama.
Tunamwachia yeye mwenyewe, lakini pia tunamwachia pia Innocent Mashauri atatuletea taarifa kama vile ambavyo umetuletea hiyo hapo.
Yeah.
Kwa mamlaka makubwa kabisa uliopewa, kwa maslahi mapana
Okay, then I must, I can, I will.
I will, yeah.
ya you will.
Nitaleta.
Tunatarajia makubwa kutokea kwako jioni ya leo.
Na nategemea pia Jackie hata niangusha kwa sababu matokeo yake mazuri ndio yatakuwa mazuri kwenye entertainment discussion pia.
Yeah.
Sawa.
Bwana Sadala, hivi Sadala ni nini au ni nani?
Limekaa kama jina, imekaa kama mtaa.
Yaani unajua ukiongelea Sadala lilivyokaa kaa, nimekaa kama ni mtu fulani hivi ambaye kama kuna yani kujua kuna zamani kulikuwa na wale makarakta akina Abunuwasi, akina Chinua Achebe, akina Madenge, yani kuna karakta fulani hivi.
Chinua Achebe, Madeni.
Sasa Sadala imekaa kama pia ni karakta ambayo huyu mtu amepewa, yani karakta fulani hivi inaonekana kama vile ambavyo, si unanielewa vizuri hapa?
Tunakupata. Kuna yani mtu kavishwa character husika
Kama Ngoswe,
Yani kama ukiambiwa yani wewe mbona kama Abunuwasi?
fulani.
Yani mtu akwambia wewe Abunuwasi, yani kuna karakta fulani hivi ulikuwa nazo za yani unazo, yani kwa mfano kama vile ambavyo Kambale ana karakta
Za kiuabunuasi zile.
Ana
fulani za ukambale kambale. Sisi tumeelewana vizuri hapo?
rangi, tabia ya
Tabia kikambale.
Kuteleza teleza na nini na vitu vingine na uchebe fulani hivi wa kwa mbali.
Kikambale, kuteleza.
Bwana kwenye Twitter, The King
Kwenye Twitter huku bwana, King Kiba, Alikiba bwana, mfalme huyu bwana, mashabiki wake watakuwa na mengi sana ya kusema.
Ndo mfalme mwenyewe eti. Mfalme yupo kimya. Yeye kasema kabla ya mashabiki.
Yeye kasema kabla ya mashabiki kwamba Sadala, kamtaja Sadala.
Sadala.
Mimi nakusomea tu alichokiandika King Kiba hapa.
Sawa.
King Kiba anakuambia Sadala, nisikilize. Kati ya hao watu ambao wewe unajidanganya kuwa ni wenzako na kudanganya watu wenye ufupi wa akili, hakuna hata mmoja ametanga
Au amepanga.
ana au kama amepanga hivi fulani, alimaanisha amepanga Ana hela akaandikwa FB.
Yeah, okay. Forbes hiyo.
Akimaanisha Forbes, si ndio? Haina haja ya kulalamika. Sisi ukituambia kama una hela tunaamini inatosha. Ila wewe una akili ndefu. Akaandika kwenye mabano mediocre. Hivyo tu.
Yaani unajua swala la kusema kwamba hiyo kwanza wewe una akili ndefu ni dongo.
Yeah. Ni dongo eh.
Kwa sababu kwamba yani ile kwamba ile yani mimi genius yule, mimi nina maakili.
Mbona kama kamsifia?
Ombe sawa mwanangu una akili sana.
We noma.
Sio unaelewa vizuri.
Una support ujinga?
Alafu anaongea kwenye mabano kuandikia mediocre.
Mediocre. Kwa hiyo kuna namna fulani
Yaani kama kasapoti hivi, yani ukiona kama kasapoti kumbe kapiga punch, kapiga ngumi humo humo, yani kwenye kapiga msumari kwenye kidonda, lakini
Waswahili wanakuambia sifa za kijinga.
yani sifa za kijinga.
Inatokeaga yani unajisifia sifia afu unaona wanakutandika hapo hapo.
Wanakutandika kweli mwanangu, kweli mwanangu wewe.
Kweli mwanangu we noma. Kwa hiyo bwana,
Umeona bwana, lakini kubwa kabisa hapo tusipepese macho, hilo ni dongo ambalo amemtupia Diamond Platnumz.
Okay.
yeah.
Yaani iko wazi kwamba kutokana na Forbes kuchapisha ile taarifa yao inaonyesha wasanii matajiri Afrika na Diamond kuwekwa katika listi ya mbalimbali huko, jambo ambalo limemkera Diamond Platnumz na kusababisha aandike kupitia mtandao wake wa kijamii kwamba first of it Google me na vitu vingine kama hivyo, ili mpate uhakika kutokana na hizo takwimu zenu ambazo mmeziandika.
Matajiri yeah. Namba fulani za chini chini.
Kuna wengi wamekuja pale kwenye baada ya hiyo nani, baada ya hiyo taarifa.
Kwenye comment.
Wengine wamesupporti, wengine hawajasupporti pia na vitu vingine. Kati ya watu ambao walisupporti kwamba Google yani Forbes wamepiga boko ni mimi, na katika watu ambao hawajasupporti kwamba Forbes wamepiga boko ni Alikiba. Kwa hiyo hapo
Alikiba
We na Alikiba mmetofautiana mawazo.
mmetofautiana.
tuko sehemu mbili tofauti, mawazo na kimtazamo. Sawa sawa, yani kwamba Alikiba naona hivi na vitu vingine kama hivyo.
Alikiba si timu Kiba.
Mimi sina timu, mimi ni mwandishi.
Wewe ni mwandishi.
Mwandishi mchambuzi wa masuala ya kiburudani.
Kwa hiyo wewe
Iko wazi.
On Twitter, okay, tutarejea kwa maoni yako Mbunda, au sio?
Yeah.
Kwenye comment za Twitter kuna watu wametumia akili fulani. Naomba nisome tu baadhi. Kuna jamaa mmoja anasema tunahitaji utoe ngoma, mambo ya majibu ya mtu ana hela ama hana sio ya muhimu sana, labda tu kama unatafuta vita ambayo itaboost ngoma ambayo unatarajia kutoa. Mtu amesema ana hela, sasa kama hana sio wimbo wako mpya, tupe burudani na usianze kufanana na akina Baba Levo au H Baba, wewe mbali sana. Jamaa kama katoa ushauri
Yaani hilo liko kweli kabisa. Unajua mziki, kuwa msanii ni zaidi ya kuimba mziki. Yaani hilo swala ambalo mimi kila siku naliongelea. Yaani ukishakuwa msanii wewe ni
kwa msanii
Ni
package. Yaani ni zaidi ya kuanza kuimba.
zaidi ya kutoa ngoma
Yaani zaidi ya kutoa ngoma.
zaidi ya kuwaza tu kuimba.
Wewe ni package. Yaani kwamba ukishakuwa msanii kile utakachokifanya inabidi ukifanye in a artistically way. Katika njia ya kisanii.
Okay. Ya kisanii.
Yaani lazima uifanye katika njia ya kisanii.
Sawa.
Hapo sasa ndo unakuwa msanii. Alafu kuja kuwa na talent ni kitu kingine, ambapo talent definition yake is an act of person to do something better than another. Sio, unaelewa vizuri? Au kufanya kitu ambacho hakifanywi na watu wengine. Kwa hiyo unaweza kuwa na talent usiwe msanii. Unaweza kuwa msanii usiwe na talent.
Na talent.
Vyote vinawezekana. Ila kuwa msanii manake ni package kubwa, ndani yake kuna talent, kuna vituko, tukuone, ututishe, uje na mabodyguard 9 wananing'inia kwenye magari.
Zote sanaa.
Hizo ni sanaa.
Hizo ni sanaa ambazo kwa sababu tunahitaji kukutaja wewe zaidi ya mziki wako ambao unauimba. Yaani inatakiwa ukae kwenye masikio yani kila siku tukuongelee ongelee.
Tukuongelee ongelee tu yani.
Ndivyo ambavyo unakuwa bora.
Okay. Kwamba kafanya biashara fulani, leo katoa ngoma, kesho sio na
Unafikiri
Ana
hivi.
yaani Diamond anaweza sitoe ngoma kali sana.
endorsement.
Sawa? Lakini akija kutoa ngoma inahiti kwa sababu gani? Tunamsikia leo kwenye Forbes, leo anakimbizana sijui na nini.
Mara wana muziki.
Mara wana muziki huko South, mara sijui yuko Kenya akaenda kusaini sijui deal gani na vitu vingine kama hivyo. Ile ndio inavyotakiwa kuwa msanii. Lakini kwenye swala la Alikiba sasa yeye naye kaanza kununua vita. Anaona kama kaanza kuinunua vita ya Diamond. Kwamba sasa na mimi niingie katika hii vita ambavyo hizo vita sio level zake Alikiba yeye.
Yeah.
Wewe umeona Harmonize kaongelea hilo swala?
Harmonize hajaongelea.
Ndio wanapotakiwa akae Alikiba kule. Yaani Alikiba tutaki kabisa kumuona kwamba yeye anazungumzia kwamba eti mtu fulani, yaani tu kwamba eti Alikiba leo kubishana na mimi eti kubishana na Diamond kwamba wewe una hela.
Labda huenda Harmonize anaujua ukweli.
Sio swala kwa sababu Alikiba naye ni A-list kama mwenzake tu Diamond.
Yaani
Yaani Alikiba alitakiwa naye aanzishe mjadala wake. Sio kupitia mjadala ambao kauanzisha Diamond, kwa sababu wale wote ni wasanii wakubwa kwa Tanzania na kwa Afrika kwa sasa hivi.
bwana. Yaani katika vitu ambavyo hatakiwi kufanya Alikiba ni
Mjadala wa msanii mwenzake na yeye anauingilia.
tena Diamond ambaye ni mpinzani wake.
Tena Diamond ambaye ni mpinzani wake.
Yaani iko kitu hatakiwi kufanya.
Okay.
Yaani kwamba mimi nazungumza kwamba mimi nina hela kuliko wewe kwenye Forbes. Yaani hapo unaonekana kama una chuki za wazi. Sijui umeelewa vizuri.
Yeah, of course. Yeah.
Yaani unaonekana kama una chuki za wazi, sio kwamba eti unashindana kuhusu muziki. Yaani ingekuwa kati
Kwani Alikiba ana Google tumgoogle?
Alikiba pia ni mtu fulani, unajua kwenye saikolojia Alikiba sio mtu fulani wa kujionesha, japo ana umwinyi.
Sio mtu wa kuvimba yani kuonyesha onyesha vitu vyake.
Yaani sio mtu fulani wa kuvimba, yani ila ana umwinyi kwamba mimi ndo mimi, uniambie kitu.
Ila ana umwinyi.
Ndivyo ambavyo yupo Alikiba.
Okay.
Sijui umeelewa vizuri, lakini Mondi mwinyi hana, ila ni mtu fulani wa kuvimba.
Ila Mondi ana umwinyi. Ila
Yaani wewe kwamba hey, fresh fresh tunaingia na bodyguard, unajua bodyguard 600 hapo kweli wanalinda mimi, wanalinda lini hatujui.
Bodyguard 15.
Ila mimi wanalinda. Umeona eh?
Nyie kaeni tu hapa, mimi nilindeni.
Yeye kaeni tu, yeye nilindeni tu. Tunaingia tunafunga mtaa, tunafunga supermarket, tunaingia mimi. Anatengeneza tu attention na ule ndio ambao unaitwa usanii.
Usanii.
Ila kwamba wewe unaimba vizuri, wewe ni mwanamuziki imba, wewe ni mwimbaji, yaani wewe mwimbaji.
Kwa kuna kile kitu kinaitwa msanii msanii. Kuna msanii afu kuna msanii msanii.
Msanii msanii. Kuna msanii msanii, yani kuna sasa msanii msanii ni mtu fulani vile kama anakuja.
Alafu kama anakataa.
Sio unaelewa vizuri. Kwa hiyo
Kwa kumbe swala la wewe kuwa na mwanamuziki, yani kuimba kuwa na mwanamuziki mzuri haitoshi.
halitoshi kabisa kwa msanii. Yaani haitoshi kabisa wewe kuitwa msanii.
Kuna vitu vya kisanii inabidi uvifanye.
Haitoshi. Yaani inabidi uvifanye. Yaani inabidi wewe uwe package. Yaani mtu akikuona pap, yaani unajua kukutana na msanii.
Anasema
Kuna watu fulani unakutana nao mtaani. Hujawahi kumuona hata siku moja, lakini ukimuona, huyu jamaa ana muonekano wa kisanii.
Wa kisanii.
Unajua ile? Ana muonekano wa kistar.
Kuna namna
Yaani kuna namna fulani hivi. Sio unaelewa vizuri.
anakuwa na kipackage fulani hivi cha kisanii anacho yani.
Yaani kuna kipackage yaani anacho tu mwenyewe, ndicho ambacho kinatakiwa kufanya. Kwa hiyo Alikiba kuja kucomment kuhusiana na post ya Diamond kwamba yeye hana hela na vitu vingine kama hivyo. Hiyo haitoshi kabisa ni kutufanya mimi ni kuniamini kwamba hicho kinachokifanya jambo la maana. Kwa sababu mbona Diamond anachokifanya? Jana yupo kwenye boti.
Maana yake sijui ni nini?
Anakutisha tu kwamba mimi sisema nina hela ninazo kweli, anakutisha.
Yaani
Mara kaonesha yale magrills, yale maneno yake ya nini yale ya almasi almasi yale anakuonesha na masasa yale anakutisha.
hayo.
Yaani ukishaona vile, kesho na kesho kutana na Diamond utamuogopa. Ndio inavyotakiwa.
Yeah.
Heshima inakuja baada ya kuogopa. Yaani kwa mtu anakuwa wewe kuheshimu tu, lazima kuogope kwanza, baada hapo ndo anakuheshimu. Ndio inavyotakiwa. Lakini hivi hivi hawa wasanii wote utakaokutana nao, angalia wasanii wote ambao wanajifanya mimi mtu wa watu bwana, mimi nakaa na wana kitaa, wako wapi? Diamond umuona lini mara ya mwisho? Ndio inavyotakiwa.
Muona kwenye show.
Utamuona wapi?
Ndio maana sasa
Kwenye show na kwenye peji zake za social media.
achana na Diamond, Jux. Mimi mpaka leo sijawahi na Jux.
Jux ana shoot tu kila siku, yani hatumuoni. Namuona yupo location tu kila siku.
Kila siku yuko location.
Ndio inavyotakiwa. Yaani hilo ndio usanii, unajibrand, yaani mtu akikuona tu anashtuka kukuona. Sasa yaani mtu anashtuka kukuona. Wewe ukimwona Baba Levo utashtuka.
Babu, nem ngoja kwa.
Kila siku unakutana naye.
Nem turudi nyuma kidogo. Sawa, time inaenda. Turudi nyuma kidogo. Au labda kutokana na mazingira, kwa sababu mbona Nature alikuwa tofauti? Mfano, Nature alikuwa mtu wa watu.
Yeah.
Wale wa zamani zamani, namtolea tu mfano Nature.
Of course, yeah.
Anajimix, anajichanganya, lakini mziki mzuri, anapendwa, akawa msanii mkubwa, akawa na mpunga wa kutosha. Mbona alikuwa anaishi tofauti na mfumo ambao Mbundo unausema sasa hivi, yani kwamba ule wa kujificha, kujihide.
Sasa ukiongelea Nature, japo huyu ambaye nitamleta mfano wake hakuwa kipindi cha Nature, lakini AY.
Okay.
Yes.
Sasa AY alikuwa ni mtu gani?
Yeah.
Muoni. Kachia dude kakaa kushoto, kushoto, kulia, yule kule international kutana naye kuna J Martins. Sio na mpunga nao wa kutosha. Sio ni la vizuri. Na ukisema ukigaranti maisha yako katika mfumo huo kwamba unakuwa ni mtu wa watu, yani tuweke wazi tu kwamba wewe ni msanii unataka kuingia sasa hivi kwenye game, alafu kasema mimi nitakuwa mtu wa watu hata nikiwa star. Bro, yani unapotea kwa sababu kunakuwa kuna sababu ya mimi kuja kwenye show yako, tunakutana kijiweni. Sio umeelewa vizuri?
Nakupata.
Yaani mimi nije kwenye show yako niangalie kipi kipi wakati tunakaa tunabishana kwenye kijiwe hapa.
Yaani nakuja kulipa hela kukuona wewe ambaye jana tulikuwa wote kijiweni.
Tunakuwepo wote kijiweni, tunapiga story, tutacheza draft, tunakutana vitu vingine kama hivyo. Branding. Nature kipindi hicho kuwa na elimu ya branding. Mimi na imani hata sasa hivi ndio ungekuwa.
Alafu pia ukirudi kwenye wasanii wa zamani, bwana, hata wenyewe ukikaa nao sasa hivi kuna baadhi ya vitu wanaweza wakaongea, hata wenyewe ukiwauliza wanaweza wakawa hawana majibu, kwa sababu pia kuna vitu vilikuwa havipo kipindi hicho. Unajua unapozungumzia branding kwa sasa hivi kuna namna ambavyo watu wanaweza, kuna elimu fulani tunaipata kiwepesi sana, kama wanavyosema hapo magugo manini. Yaani kuna mavitu ambayo unaweza ukaingia chap ukajifunza kitu fulani na ukakiishi. Lakini zamani ilikuwa unaishi tu, yani ni Mungu tu, yani ni Mungu tu, na Mungu akikujalia ndio hivyo, yani unatusua.
Yaani wewe utakapoona sawa unapita.
Lakini haikuwa kwamba kuna elimu fulani kwamba bwana sijui ukitaka kujibrand unafanyeje na nini. Yaani ilikuwa ni itokee tu kama zari yani. Japo watu walikuwa wanasoma ndio, na unajua elimu ya darasani kuileta mtaani na kuaga tatizo pia. Kwa hiyo sasa kitendo cha watu elimu ya mtaani wanavyoiwekaga kwenye mitandao, unaanza kuisoma, unapata uelewa, ukianza kuishi umetoboa. Ndio kama unavyosema Jux.
Yaani
Sio Jux tu pekee yake, wako wasanii wengi huwezi kuwaona. Sasa kwa zamani kina Nature wanajichanganya kule TMK, sijui wapi nini, unawakuta vijiweni.
kwa sababu tu.
Lakini pia ni Nature, yani ni hali ilivyokuwa ya zamani.
Yaani ujue mtu anayetusikiliza hapa anaweza kafikiria jamaa wamehama kutokea kwa Diamond mpaka kuja huku. Tuko mule mule kwamba wewe kama msanii Yaani swala la msanii kufanya vituko ambavyo sio negative, hajaua, hajafanya nini.
In a positive way.
Yaani kama mtu kakaa tu na cruise na magari makubwa nini kakuvimbia nini, ile ndo inavyotakiwa.
Ule ndo usanii.
Yaani ule ndo usanii. Yaani wewe una nini zaidi ya mziki wako ambao unaimba? Mimi nije kwenye page yako niangalie nini? Umeona Diamond kashaposti nguvu za kiume, dawa za kuongeza nguvu za kiume.
Anaziposti za nini?
Hawezi, kwa sababu anajua yani kwamba mimi kwenye Insta yangu nitapost 1 2 3, nitaweka ili najua ili litalipua mashabiki.
Mimi ni zaidi ya.
Kuna vile alikuwa anaweka ya Forbes kwa ajui kama watu watapata mihemko.
Alikuwa anajua kabisa.
Alikuwa anajua, na hiyo ndio target yake, ndio aim, wamzungumzie, aendelee kukaa kwenye piki. Boss, umeona nani Harmonize kipindi kile? Skendo hapa kushoto kulia kushoto kulia, kaliachia dude limetrendi.
Dude hilo hapo milioni 10 limefikisha.
Kesho kesho kutwa t t t t yuko Nigeria, watu wanamfuatilia Nigeria anafanya nini? Ndio inavyotakiwa, yani ule ndio usanii wenyewe ambao unatakiwa.
Unatengeneza mazingira watu wakuongelee.
Watu wakuongelea, wakutaje kila siku.
Watu watamani kuona tena umefanya nini tena.
Yaani mtu yani leo hii ukikamata mtu yoyote tu hata ambaye hafuatilii muziki, atajua wasanii wawili.
Atamtaja Diamond?
Diamond lazima aanze na Diamond, yani lazima aanze na Diamond.
Ataanza Diamond lazima.
Yaani kama unabisha, tutatoka kufanya research.
Hata katoto kadogo, hata katoto kadogo kikateka.
Tutafanya hata kipi ni kipi. Tutaenda mtaani. Bwana leo nataka tujue msanii wa kwanza ambaye anatamkwa kwenye list ni nani?
Sawa.
Kwenye list ni nani?
Bwana nitajua wasanii wawili. Sasa Diamond, Diamond.
Alafu namba 2 ndo watagawana.
Lazima wataanza namba
Sasa kwa Alikiba,
Wataanza kugawana hapo.
2
Harmonize, nani?
Wataanza kugawana. Lakini namba moja lazima atamkwe Diamond.
Moja.
Kwa sababu gani? Kwa sababu tunamsikia, tunamuona na ndicho ambacho amekifanya kwamba kuweka ile posti ya nani. Lakini sasa swala la pili kwamba Forbes wa kumchukulia poa Diamond ni swala ambalo hata mimi pia limenikera, sio kama shabiki, mimi kama mchambuzi wa masuala ya kiburudani.
ya burudani
Mimi nadhani labda Forbes kuna utaratibu ambao wanaotumia katika kumjaji mtu na kiwango chake cha utajiri. Labda kuna vigezo ambavyo si hatuvijui.
Yaani hao Forbes nikikurudisha nyuma, Burna Boy alishawahi kulalamika.
Hatuwezi kujua, unajua.
Kwamba hawajamtendea haki katika kuwa mention ya alichonacho.
Yani kwamba kiasi ambacho walichokiweka na uhalisia walikuwa nao ni vitu viwili tofauti. Yani Forbes ni kwamba anakuangalia tunakukadiria, Mashauri anamiliki nini?
Huyu milioni 7 huyu.
Na kisimu chake kile line mbili kinamsave bwana. Ana nini?
Huyu dola milioni 1 huyu.
Dola milioni 1 huko kukadiria hapa, yani vitu anavyomiliki na vitu vingine kama hivyo.
Kwa kukadiria havuki
Havuki hapa. Yani hawana uwezo wa kufika kwenye akaunti yako. Wakaangalia una shilingi ngapi kwenye akaunti yako.
Kwa hiyo inamaanisha ripoti zote huwa ni fake tu.
Wanakadiria kulingana na performance ambazo wamefanya,
Zote.
kutokana na
shows na ambazo wamefanya. Nikwambie kitu, Diamond ndio msanii pekee Afrika ambaye ana performance nyingi. Yaani ana show nyingi kuliko msanii yote Afrika.
Obvious kwa sababu anakuwa hadi overbooked kwamba ana mabooking mpaka yanajirudia rudia, yani anayakataa mengine.
Mpaka anajirudia. Yaani anakataa mengine na vitu vingine kama hivyo. Hizo tu zinatosha kabisa kumweka katika hii list ya mtu
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Diamond kitu anachokifanyaga ni kuwafanya watu wapate mhaho kama anavyosema Baba Levo.
Yeah.
Mhaho.
Yaani nikwambie kitu, ukitaka ujue balaa la Diamond, Mr Flavour kuna siku moja aliongea, alisema Diamond mnajua watu wanamchukulia poa kwa sababu yuko angekuwepo Nigeria Diamond, angekuwepo Nigeria, nakwambia Diamond angekuwepo Nigeria, angekuwa ni Nigeria, Burna Boy, Wizkid, Davido wote walikuwa wamekaa kushoto. Wote wanamwangalia yeye.
Yes, alizungumza fresh sana hiyo.
Yaani wote wanamwangalia yeye. Kwa sababu yani Diamond ana kila kitu. Ni kwa sababu nilikuwa tunamtolea mfano nikwambia hivi. Stage leo tunaambiwa kwamba stage bwana ina wasanii wakina Davido na Burna Boy, Wizkid na wenzake wamekaa hapa, anamwambia atakopa Burna Boy, Wizkid, Davido anasema naweza hao. Wizkid anambia akiambia kuna atakopo Diamond Platnumz anakuna kichwa namna hii.
Akisikia Diamond anawaza
Naanzia wapi? Sijui ni vizuri.
na kupata
Yaani Afrika hata walete show vipi? Sawa, Diamond lazima aje kufunga hiyo show. Kwa sababu balaa yule mtu jamani, yule mtu sio, yani sio Mtanzania. Yenyewe tunamchukulia poa kwa sababu tunakutana naye Tandale. Tunakutana naye Madale.
Madale kwa Kambale.
Tunakutana naye kwa Kambale. Yaani lele huko tunapokutana kwenye zelele ndio maana tunamchukulia poa.
Kwa hiyo
Lakini Diamond ana balaa lake la peke yake ambalo linajitegemea.
mimi nadhani na mashabiki nao ambao wanafuatilia mjadala huu ambao umezuka kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia Alikiba pia ameingia kati pale.
Yeah.
Alikiba ndo ameurudisha tena huu mjadala. Mashabiki nyie mnaotusikiliza kupitia Mwananchi Digital, kupitia Entertainment Discussion, mna kipi cha kusema kuhusiana na hii? Au sio? Drop comment zako hapo chini tuone nyie mna mtazamo gani, kwa sababu sisi tunaweza tukaongea mengi, lakini nyie ndo mnawafuatilia zaidi hao wasanii pia, ukiachana na sisi, kwamba hicho kinachofanyika ni sawa kwa Alikiba kuingilia kitu ambacho ametengeneza mwenzake, au yeye angetengeneza pia cha kwake, tumfuatilie.
Diamond ni nyara ya serikali.
Nataka niongezee kidogo hapo. Watu wanalalamika eti oh Diamond kuna wanalalamika huna hela, kiasi cha kuwekea sio, na wamekuwa kwenye Forbes. Yaani wewe umeniita kwenye shughuli yako. Yaani wewe umenialika mimi kwenye shughuli. Yaani na leo hii iko listi ya tuseme nini? Tuseme Wachambuzi tuseme wa burudani, au sio?
Wachambuzi, yeah.
Hapa anawekwa wa mbili, namba 1 wa mbili, namba 2
Labda Mbunda.
Namba 3 tunakuja Mbunda. Mimi nakuja kulalamika, mimi ni namba 1. Mimi nina haki ya kulalamika kwa sababu wewe ndio ambaye umeniweka pale. Haki ya kulalamika nayo. Sijakwambia bwana niwekeni basi. Wewe mwenyewe kelele chako umeniweka.
Wewe umeniweka.
Nakwambia mimi si deserve hapa. Mimi na deserve huko. Wewe kwenye
Kwa Forbes wana kelele.
Sasa umemweka wa nini? Diamond akamwambia wewe umweke. Jamani Forbes, yaani ingekuwa hivi kila mtu anasema mimi bwana na mali kadhaa kadhaa kadhaa.
Niwekeni.
Isingekuwa hivyo yeye, niwekeni. Hao wenyewe wanakuja tu wanaangalia wanakadiria tu niwekeni. Wewe Diamond kupita na Timaya jamani, Timaya kweli jamani, hela Timaya. Hey jamani kweli jamani. Hey.
Sawa, mashabiki.
Mimi top 10 Diamond anaingia. Mimi ni mimi.
Sawa, sawa. Tunaomba comments zenu jamani kupitia channel yetu hapa.
Mambo ni mengi sana. Noma sana, noma
Yeah.
Sasa unategemea nini rafiki yangu?
sana. Bwana tukamilishe kwa leo.
Yeah, of course, Wabili J Yala Kambale.
Bwana. Beneto Mbunda BM the Smart Entertainer Mr. All Time Favorite mchambuzi.
Dadeki. Sante.
Armando siku hizi wananiita Alwatan.
Boom.
Imeisha hivyo.
Umemaliza?
Nimemaliza bwana.
Mr. Experience hapa. Short and clear.
Purchase your tracks today.